Ilipoumbwa ikapambwa na vitu vyake vizuri, hapo kila mtu akachagua kile kinachompa furaha. Kuna starehe zote, ila sisi watu wa mpira tumechagua burudani inayotukutanisha na binadamu wenzetu wenye maajabu kweli kweli. Wale mababu zetu walikuwa na mastaa wao wanaowahusudu kweli kweli. Yaani ukiwatajia kuna Luis Figo, Pele na Maradona, basi hapo unaweza kuzungumza nao lugha moja. Kile kizazi kilipita, kikafika kizazi kingine kabisa na chenye ubora wa juu sana. Hiko kilikuwa kizazi cha kina Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Hapo zaidi ya miaka 20 wakidumu kwenye ushindani na kugawa mashabiki juu ya ubishani nani bora zaidi ya mwenzake. Hao nao kama wamepita, sio neno kwamba litasimama milele, bali ni binadamu wanaoathirika na nyakati pia. Kile kizazi kinamaliza muda wake sasa. Hivi sasa wapenda mpira wa miguu wanafurahia kizazi kipya cha kina Kylian Mbappe, Lamine Yamal na wengine wengi. Bahati iliyo kwetu wa Tanzania, wakati tunafurahia kizazi hiki cha soka, basi tunapaswa kufurahia kwa nguvu zote, kwani tumebarikiwa pia kuwa na nyota ambaye ataibeba vyema nembo ya Tanzania kwa siku za usoni. Na nyota huyo ni Eric Marco Felician kutoka Fountain Gate Academy, ambaye kwa sasa anachukua mafunzo yake ya soka huko nchini Spain ndani ya Academy ya Nastic. Ubora wa kinda huyu Mtanzania ni wa ajabu kweli kweli, kwani amefanikiwa kufunga magoli 34 kwenye mechi 11 tu. Wala usishangae, huu ni mtambo wa magoli haswa. Bila shaka jina lake linaweza kuanza kuandikwa kwa siku za usoni na Tanzania ikafurahia, huku kongole ziwaendee Fountain Gate Academy kwa kuandaa wachezaji wenye kariba ya Eric Marco Felician. Eric atatupa sababu ya kuvimba duniani siku moja, na hii ni The Reminder ya FGA TV iliyoletwa kwako na Meroz Paul.